Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati tena tumekutana kupitia nafasi zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapo kwenye peji ya Instagram ya kwake mwanadada Fayvanny, baada ya Fayvanny kuposti video akiwa na mpenzi wake ambaye ni RAYVANNY. Anakuambia kwamba kwa hiyo kaka, kwa hiyo baba, kwa hiyo mwanaume hajiwezi kabisa. Hajiwezi kwa lolote, hajiwezi yani hata mseme nini, hata mtukane vipi, yeye FAHYMA anakuambia kwa kweli kwa RAYVANNY mimi sijiwezi. Anampenda na ndio maana aliweza kumvumilia kwa wakati wote. Lakini pia kuna watu wanakuja kumkosoa na kwamba yani mwanaume anakuacha muda mrefu lakini bado wewe unamsubiria. Lakini wanamwambia, wanampa tahadhari, wanamwambia kwamba omba sana katika maombi yako, uombe RAYVANNY asije akarudiana na PAULA, lakini pia uombe sana PAULA asije kuachana na Marioo, kwa sababu endapo Marioo ataachana na PAULA basi RAYVANNY atamrudia tena PAULA. Ndio maana kwenye nyimbo zake bado anakuwa anamwimba sana PAULA kama ex, lakini pia kwenye jukwaa anakuwa anampandisha mpaka wadada ambao wanafanania na PAULA, ili mradi tu kuweza kuridhisha nafsi yake na moyo wake mwamba RAYVANNY. Tuangalie kwanza video ambayo ameweza kuiposti mwanadada FAHYMA, alafu tuone pia comments za watu zinasema nini hapa. Kama unataka kuangalia video, wasi kwamba anakujichetua kote huko, lakini bwana still yuko interested na DX. Akipanda jukwani mipasho kama mzee Yusufu, akipandisha Vixen jukwani lazima Vixen awe kafanana na DX. Hivi unawezaje? Omba sana Mungu, anarudia tena hapo kwenye kuomba sana, omba sana PAULA asije aka back up na Marioo, wakiachana tu na bad, basi wewe utakuwa umekwisha, maana RAYVANNY atarudi rasmi kwa mwanamke wake ambaye ni PAULA. Wewe endelea kujipendekeza tu, utakuja kujuta mbeleni. Mungu awaepushe na maPAULA jamani. Wasikwamba mbona unashindana na PAULA sana wewe? Wasema bado PAULA anakustress, relax mama mdogo, na kakuachia huyo mwanaume wako, wewe cheza na utambe tu. Wasema PAULA kwa sasa utazani acha ni nyamanze, okay? Kwamba sivi PAULA utazani dash dash akisema kwamba acha ni nyamanze. Wasema kwamba huyu anasema kwamba jamani unapambana kweli kweli kuhakikisha unamuumiza PAULA, lakini PAULA haumii. Jamani wakuache manake kwa mjibu wa haya watakoma. Wasema kwamba huu mwaka ni wa kwako PAULA, linga mama. Wasema watajua wenyewe, watajua hawajui. Yaani wambea wakina Mwijaku wanasubiri mwachane, watapata tabu sana. Wasema kwamba da, hii imeenda kweli kweli. Hayo ni mapenzi au ni mapenzi? Wasema kwamba wanawaona jamani, my favorite couple, Mungu awasaidie. Eti mganga wangu amerogwa. Wasema kwamba macho yako ni mazuri FAHYMA, uko vizuri kweli kweli dada. Wasema safi sana, umekaba mpaka penalty. Watu mpaka wamekosa mwelekeo. Wapo tu sasa hivi wanayumba yumba kwa road, hawana direction yoyote. Waganga wake wenyewe wamerogwa. Wasema kwamba Mrs Chui uko msweet kweli kweli, he don't look happy at all. RAYVANNY haonekani kuwa na furaha akiwa na wewe. Inaonekana unamlazimisha hata kupiga picha. Wanaotegemea waganga wanaumia sana kwa kweli. Wasema kwamba wewe utakuja kutulia chui wetu jamani, kila siku unamkalia tu, yani mwamba hata apumui vizuri. Basi natosha PAULA, mbona kasha move on jamani, haina haja kuendelea kuonyesha mapicha picha kama hayo. Wasema kwamba mwanaume wa jamii huyu kwa kweli naona huruma mbaya zaidi, nikijua moyo wa ninayempenda upo kwa mwingine, haki huwa sijisikii vizuri. Naumia kweli kweli. PAULA shoga umepata sio kitoto. Wasema kwamba it's our girl over here proving a point. Wasema kwamba jamani huyu dada kwenye Swipe Life TikTok anaitwa nani jamani? Wasema kwamba yani walimchukua wakamrudisha wenyewe kweli, mganga sio mzima. Walimchukua wakarudisha kweli, mganga sio mzima. Wasema why are you love so much your husband more than him? Yani wewe unaonekana kumpenda sana RAYVANNY kuliko yeye anavyokupenda. Wasema kwamba ndoa ndoa ndoa, dada upo kijuso. Kama wewe mwanamke kweli, vaa shela, ingia msikitini au kanisani, wewe hatukuoni, tunataka uolewe. Roho iko kwa PAULA, mwili uko kwa FAHYMA. Nawapenda sana wote mimi, ila sidhani kama RAYVANNY atadumu na wewe anymore.
Wasema every man's wish to have a loyal wife kama huyu. Samani jamani, nitachukuaje hii video? Wasema kwamba la, ukiwa unajua aliachwa na bwana wako alafu karudi kwako unamfundisha kisayansi. Jamani, huyu mganga wake mwenyewe karogwa. Mambo ndo haya sasa jamani. Wanasema kwamba mbona mganga tena kurogwa? Wasema shida wewe hupendi kuambiwa ukweli. RAYVANNY anampenda Paula tena sana, ni wewe tu unajipendekeza. Sasa kama community husband. Wanasema kwamba sasa mganga karogwa itakuwaje? Ninachompendea Paula hafuatilii ujinga wako wewe kikongo, yuko bize na mambo yake. Wewe pambana tu, unahisi labda unamuumiza lakini yeye haumii kwa chochote. Unasema kwamba nyie mpaka raha Rayvanny, mfundishe kuwa romantic, maana Wanyakyusa wana mambo yao ya ajabu. FAHYMA nakuita mara tatu, moyo wa mmeo upo kwa Paula, usijimalize sana, fanyi show bila mafumbo kwa Paula, ndio ujue bado anampenda mwanadada Paula. Utasubiri sana hawa watu kuachana, na wanaweza wasiachane wakiendelea kukumiza wewe. Sasa kwamba wewe endelea tu na maisha yako, hayo mafumbo yatakuponza bure. Acha kuongeaongea sana wakati unajua mwanaume bado anampenda mwanamke mwenzio. Kwa hiyo wewe punguza maneno. Uzuri sio makeup, ila uzuri ni kuwa na amani ya moyo. Kama upo na amani na furaha moyoni mwako, basi wewe enjoy maisha kabisa. Achana maneno ya watu, acha wakuongee, acha wakutukane, lakini wewe still ni mzuri sana. Rayvanny, tunakupenda kwelikweli, tunakukubali sana. Wewe ishi sana, ishi humo humo. Tunakupenda kipenzi chetu. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini sisi nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza, basi nakuomba usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baada ya kutokea makengele unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umeturn on au umeruhusu kuturn on notification. Kila kupostia basi unakuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kuna baadaye endapo Mola akijalia zaidi. See you once you see me again.